Wananchi wa Kapalamsenga na Kasekese katika wilaya Tanganyika mkoa wa Katavi wameiomba serikali kuwasaidia kutafuta ufumbuzi wa mgogoro wa ardhi katika maeneo ya Ushoroba ili waweze kulima, wakidai nyaraka halali za maeneo hayo walioondolewa.
Wakizungumza na kituo hiki, wawakilishi wa wananchi wanaoishi katika maeneo ya Kapalamsenga na Kaseganyama wamesema wanaiomba serikali iweze kutatua changamoto ya mgogoro wa ardhi katika maeneo ya Mgoroka ili wananchi waweze kulima.
Waliokumbwa na matatizo ya kunyang'anywa porwa ardhi zao na kunyang'anywa mali zao, ili serikali kuu ya rais wetu Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano alisikie hili na kuweza kutupa msaada wa haraka, kwa sababu hatuna pa kuenda, hatuna pa kulima.
Ambalo mimi nalililia kwamba labda serikali tuangalie vizuri, tuone na huruma eneo la Lyamgoloka ambalo ni eneo la letu la mashamba ya kilimo. Ndo naiomba serikali labda pale ijaribu kuliangalia vizuri, tusaidie pale, hatuna mahala pa kulima, hata mwaka huu hatujalima.
Na hapa Elizabeth Ngasa anaishutumu halmashauri ya Mpanda kwa kuweza kuwatoa wananchi katika maeneo hayo ya Mgoloka ambapo huwa wanatumia kwa ajili ya kilimo na kuweza kumweka mwekezaji.
Anaingia ndani ndani kama kule WM na nini Nkamba Forest ndiko anakoingia, kwa sababu kuna barabara inaingia hivi. Sisi haturuhusi kufika kule, tunaona tu kwamba ukifika kule unapigwa. Sasa tufikagi kule anakojenga, ila yumo ndani ndani kule anajenga.
Mwakilishi wa Channel 10 aliweza kumtafuta afisa mali asili Josephina Rupia na kufunga safari kwenda eneo hilo ili kujiridhisha, na hapa anasema.
Na in fact malalamiko ambayo yalikuwa yanatolewa na wananchi kwamba wameondolewa kwenye eneo la ushoroba kwa ajili ya kuingiza mwekezaji, huyu sio mwekezaji, huyu ni mdau wa uwindaji wa kitalii na yuko hapa kwa muda wa miezi 6. Kwa hiyo kimsingi madai yaliyokuwa wanatoa wananchi kwamba wameondolewa ili kuwekwa kuweka mwekezaji si sahihi. Na eneo hili kama nilivyokwisha kusema sio eneo la msitu, sio eneo la ushoroba, isipokuwa ni ndani ya msitu wa hifadhi wa Nkamba, na ni kitalu cha uwindaji wa kitalii na kinajulikana kitaifa na kinalindwa kisheria.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Pasco Emmanuel Katona wa Channel 10.